Mafuta sasa jamani, hapo ndio shida mafuta. Watu wanapenda mafuta, na mimi niwaambie mafuta ya mimea yameongezeka, si ndio? Siku hizi tunakula nini? Sijui nini, sunflower, nisitaje majina ya biashara za watu. Sunflower, sun nini, sun nini, sun nini, sun nini, sun. Ukinani kuna sani nyingi zipo sani sani, si ndio? Lakini pressure imeshuka. Magonjwa ya pressure yameshuka. Magonjwa ya moyo yameshuka. Kwa nini hayajashuka? Wakati nyama umeacha na magonjwa ya moyo yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu yale mafuta hayako cold pressed, yani hayako cold pressed, hayajakamuliwa bila joto. Yani yanapitishwa kwenye moto hivi afu baadaye ndio yanapitwa na nani. Kwa hiyo sio mafuta ya kawaida. Yamegoshiwa. Na mafuta yaliyogoshiwa, sasa mnisikilize vizuri watu wa Mungu. Hauli nyama, hauli mambo mengine yoyote, lakini unakula mafuta ya mimea mengi, utakuwa na matatizo kama yale ambayo ya mtu wa kawaida, kwa sababu haya mafuta yameharibiwa. Na mimi nawashauri turudi kwenye mstari, na kurudi kwenye mstari ni hivi: tafuta mafuta ambayo yamepresiwa. Zamani wazazi wetu walikuwa wanafanyaje? Wanachukua zile karanga, jiwe la kusagia, wanafanya hivi, ama wanachukua nini? Wanachukua kinu, wanatwanga mpaka karanga inatoa. Kama ufuta unatoa, unatoa mafuta. Siku hizi mafuta ni mengi, yale ya Singida kabisa, original Singida siku hizi hata siyaoni. Na ndio maana kumekuwa na allergy nyingi. Angalia hiyo allergy ulionayo, uwezekano wa kwamba inaambatana na mafuta ni mkubwa, kwa sababu omega 6 ikiwa nyingi ukilinganisha na omega 3, ile ratio ya omega 6 kwa omega 3, yani mafuta yale ya mimea yana omega 6 ambayo pia ni monounsaturated fatty acid, yakizidi ile omega 3, omega ile yani mafuta yanayotokana na samaki, yanatokana na chia seeds, yanatokana na ile nini inaitwa walnuts, yale yakiwa mengi yanaleta allergy, yanafika na toa kitu kinaitwa prostaglandin, yanafika na ta, baadaye unaanza kujiwasha, ukila kidogo tu unajiwasha, unashangaa mbona tumekula tu kidogo. Na yale yakipikwa sasa ndio yanazidi kuharibika, na yakipikwa zaidi yanaleta kansa. Watu wameanza kusema tunakula nini sasa hapa jamani? Tunakula nini? Rudi kwenye original diet. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi kwenye original diet. Mafuta, tumejifunza habari ya mafuta. Mafuta mazuri ni mafuta ambayo hayapatikani kwa kuchemshwa ili yapatikane. Sijui mmenielewa lugha hiyo. Yaani kama ni karanga unazikamua zile karanga, unazikamua, unatoa nini? Unatoa mafuta. Kama ni alizeti unaikamua hivi ikiwa mbichi, unaikamua hivi mpaka inatoa mafuta. Hiyo alizeti. Lakini hata hiyo alizeti usitumie alizeti nyingi, kwa sababu alizeti ikiwa nyingi ndio omega 6 hiyo. Na ukigawia mafuta yale yanatokana na samaki na nini, na ndio maana nawashauri watu kama samaki ni wazuri ambao unawajua original yake, kula samaki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua wametoka wapi wale samaki, kula, kwa sababu kuna omega 6. Sijapata mbadala, kwa hiyo siwezi kuambia acha samaki na nini. Kula samaki upate omega 6. Omega 3 ikiwa ratio ikiwa nyingi, unatengeneza allergy. Na ndio maana sio eczema sijui nini, unashangaa mtu yani maupele maukurutu na nini hayaishi, kwa sababu tayari umejitengeneza. Na hivi kama unapata inflammation kila wakati, unapata uvimbe uvimbe uvimbe, yani sehemu ina wewe unasikia chakula kinanikwaza, lakini kila ngoja tule tu, nitakunywa dawa ya kuzuia nani allergy. Kinakukwaza unasema ngoja nile tu nani nitakula. Kinakukwaza unakula. Kinachofuatia the more una hivi donda ndugu, si mnalifahamu donda ndugu eh? Donda ndugu linageukaga kuwa nini? Donda ndugu. Jamani, donda ndugu linageuka kuwa nini? Sasa ndio hicho kinakokutokea. Wewe chakula kinakudhuru na wewe unaendelea unasema tu ngoja tu ninywe dawa za kuzuia zile nani allergy. Baadaye unatengeneza liuvimbe humo ndani. Baadaye linabadilika, kwa sababu kansa inatokana na inflammation. Inatokana na uvimbe, yani sijui nini, yani ile kidonda unachokiona kile ina mchemko ule ndio saratani inatokea pale.